Ulisema umeomba Gen Z msamaha, ndio tumekubali, lakini serikali yako iko chini kipa performance. Punge power. Ukiona kwa newspaper ya siku ya leo, kuna by the way, kuna kisa mbaya sana nimeona huko. Kuna yule muungwana kutoka Central alichukua mjukuu wake saa 12 asubuhi mpaka hospitalini huko. Akafika huko akapata saa 12 ako kwa hospitali. Akakaa huko kutoka saa 12 mpaka jioni, madaktari wako mgomo, hakuna mwenye aliattend yule mtoto mpaka finally akafariki. Bunge power. Bunge power. Huku wengine mkijivinjari, mkikula, mkipiga gota, mkifanya handshake na yule broker na yule Odinga, wananchi wa kawaida hapa tunakufa. Bunge power. Masikini wa wenyewe amekaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna madaktari, ana pesa ya kuenda kwa hospitali kubwa kubwa ya private. So wananchi wa kawaida tunakona shida, tunakufa kama mende. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Rais wetu mtukufu William Samoei Ruto, tunakupenda, lakini hatujui nini mbaya na serikali yako. Punge power.
Power.
Maana ukiangalia, ukisikiza ground, Rigathi Gachagua alikwambia ground ni tofauti. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Hapa chini kwa wananchi wa kawaida ni different. Yaani kwa ground vitu ni nini? Different. Punge power.
Power.
So ungekuwa na watu wako wa karibu wenye wanakuambia ukweli, wangekuambia ya kwamba kwa ground vitu ni different. Makosa ya watu walio karibu na wewe ni wale tu wa kukuabudu, ukisema hivi vitu iko sawa, iko sawa, iko sawa, lakini finally kwa ground vitu haviko sawa. Punge power.
Power.
Mimi anza na mawaziri wako ambao umepea kazi, wawe wasaidizi wako, hao ndio bure kabisa, bure kabisa, ovyo. Punge power.
Power.
Wao ndio wangekuwa advice ya kwamba hii ministry yangu kulingana kutoka education, kutoka security, kutoka agriculture, kutoka industrial, wakuambie kwa ground vitu iko aje. Punge power. Punge power.
Power.
Hata intelligence ya kwako inafanya kazi gani? Maana hawakuambii ukweli, wanakudanganya. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Hapa sisi tuko chini kwa ground. Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio tunatembea, tuko hapa kwa ground. Ndugu yangu, rais wetu mpendwa, vitu kwa ground ni different kabisa. Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Ningeomba, nilisikia uko na wasaidizi 25, eti uko na advisors 5 advisors.
Na ataendelea kuongeza.
Wanafanya kazi gani kama wakuambii ukweli? Hakuna haja ya maadvisors wanakudanganya, wakule pesa zako, wape salary, wape marupurupu, wape mpaka ya ufisadi, lakini wanakupumbasa na ukweli kabisa hawakuambii the reality ya ground. Itakuwa ni mlima kwako. Next election itakuwa mlima sana. Itakuwa ni mlima sana. Saa hii sio Kisii, sio Western, sio Rift Valley, kila mahali watu hawakutaki. Juu ya nini? Uko na maadvisors wabaya, wakora, wanakukula, wakuache. Maana 2027 itakuwa vigumu kwako. Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
So rais, angalia ni nani hawa wanakudanganya. Advisors gani wanakudanganya? Maana nilielewa Rais Ruto zamani, sio Ruto mwenye naona saa hii, alikuwa ni hustler, mtu wa masikini, mtu wa mama mboga, mtu mwenye wa watu wa chini, lakini saa hii Ruto tunamuona ni Ruto mwingine. Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
So kwa ground mambo yako sawa, rais wetu. Kwa ground mambo ni so different. Maana saa hii angalia hospitali watu wanakufa. In fact, yule mtu alikuwa na asubuhi ameenda hospitali ya mtoto wake. Kutoka asubuhi mpaka saa 12 ya jioni mtoto akafariki kwa mikono yake. Angefanya nini? Alafu hapo wewe mko mnakula eti breakfast prayers ya nini watu wakihangaika hapa? Nimeona wameandika, kuna mtu ameandika kwa newspaper huko ya kwamba mnatembea na mandege kubwa kubwa, mnatembea safari kubwa kubwa, lakini kwa ground watu wanakufa kama mende. So ni kama ni rahisi wa kutembea na mandege na masafari, lakini wenye nchi hauko na sisi pamoja. Punga power. Punga power.
Power.
Sisi ndio wenye kupeana kazi.
Na sisi ndio wenye kufuta kazi. Punga power. Punga power. Wanasema people's voice is God's voice. So sauti yetu ndio sauti ya Mungu. Sisi ndio tulikuwa kwa kiti, na sisi tukiamua labda next punga power. Punga power.